Hashim, kulikoni? Mbona hapo saizi? Sawa. Na vipi kuhusu mtoto? Maana toka siku ile mpaka leo kimya.
Tokea siku ile ni mara ya mwisho kumuona mtoto wangu. Maana nilivyotoka na pale kwako, kuna mtu nilimpa zile dawa.
Unampaje sasa? Na wewe uliambiwa nini? Kwamba usimpe mtu aina yoyote, na wala pale unapoweka mtu aina yoyote asione. Inakuwaje umeenda kumpa mtu?
Kosa langu ni kumwamini.
Sawa. Ehe. Vipi kuhusu mwenye mkuu, uliongea naye?
Nilienda mpaka kwa mwenye mkuu nikaenda kumuelezea, lakini mwenye mkuu kasema siwezi kumpata tena mtoto wangu. Mwanangu kashakuwa katika himaya nyingine sasa hivi. Kwa hiyo mimi nipo hapa, sijui hata naanzia wapi wala namalizia wapi. Mwanangu siwezi kumuona tena.
Sawa. Hebu naomba unifuate. Tuondoke.
Mama Chamno, ujumbe wangu natumai umeupata, lakini umeupuuzia. Sijajua dhamira yako hasa ni nini. Hiki ulichokifanya haikitaathiri jamii iliyokuzunguka tu, bali itaathiri mpaka kizazi chako, na utakuja kujuta.
Naomba unisikilize kwa makini. Kamwe sitokaa nijutie kwa nilichokifanya. Na pia nimefanya kwa faida ya kwangu mimi, sikufanya kwa faida ya mtu yoyote yule. Na huko kwako sitokaa nikanyage kamwe. Sahau.
Kulu kutanta mantetele, una haki ya kusema hivyo kwamba hautujuta, lakini nakuahidi na nakuhakikishia, na usinga huu unanyoosha juu, lazima uje kujuta. Nisikilize nikwambie, kidire mwali kivika. Kabla sijaanza kumalizana na Tashi, nitamalizana na wewe, alafu kisha nitammaliza huyo kibaraka wako Tashi.
Ego.
Samahani sana. Nadhani unanikumbuka. Hongera. Kazi uliyofanya ni nzuri ya kukulinda wewe na mwanao dhidi ya Tashi. Ila umefanikiwa kwa asilimia kadhaa. Ipo kazi nyingine ya kufanya. Ego, kazi uliyofanya ni kuzuia mwanao kupotea, ila umezalisha kitu kipya, vita ya kusumbuliwa na Tashi. Kamwambia mtaalamu wako anatakiwa ajue namna ya kumwangamiza Tashi, ndio wewe utaacha kusumbuliwa. Lakini kampe hongera kwa kazi aliyofanya, kwa sababu mwanao hatopotea tena. Ego.
Shoga yangu, vipi mbona mbio mbio hivyo?
Shoga yangu. Yani natoka huko kona kukimbilia wewe. Jana eti jati kama mwenda azimu barabarani. Shoga yangu. Yani nakwambia yule mganga kwanza kiboko. Hivi ninavyokuambia kiboko si unanielewa? Shoga nilienda. Kwenda majambo dada tukayafanya. Ile jambo tumelipika. Yule mganga shoga yangu kiboko.
Umeniaminia?
Shoga yangu mtaalamu nimemwamini. Nimemwamini dada asilimia zote ninavyokuambia, 100% nimempa mtaalamu. Jambo tumelifanya shoga yangu. Kwani tumempika mtu kapikika. Yaani hivi ninavyokuambia kwa taarifa nilizokuwa nazo za juu juu shoga yangu. Yule bwana sikia mkewe hayupo. Kambeba mtoto kibati mama yayo walipoenda sijui wapi.
Kwa jimbo lako.
Kwanza nikalisokotoe jingine nikalipikia kwanza nini nikampike yule bwana nikampike afanye hivi. Kila mimi ninachomwambia yeye tawile. Upo mama?
Usisahau shoga yangu na vimiamia vya bwana wa mtu.
Hapo kwenye vimiamia ndo balaa inapoanzia shoga yangu.
Acha basi.
Karibu odo wangu.
Asante. Mama mdogo Seunga, uliniambia baada ile tiba nitakuwa nimeachana na masuala mazima ya Tashi na kupotea kwa mtoto wangu. Lakini leo nimekutana na yule mtu nilikwambia kwamba alioniambia mamako mdogo amenichanganya sana. Kwanza amenipa hongera kwa nilipofikia na kudhibiti swala la kupotea kwa mtoto wangu. Lakini ameniambia Tashi hatoacha kunifuatilia mpaka pale atapotokomezwa kwenye hii dunia. Hii imekaaje mama mdogo?
Odo, huyo alikwambia mimi namfahamu. Anaitwa Chipeta na ni mtoto wa mwenye mkuu. Na hilo alikwambia wala hajakuficha. Ni kweli kabisa. Mpaka atakapopotea ndio usumbufu kwako utakuwa umeisha. Sio, umenielewa mwanangu? Na ile neno Tashi Kwa sisi tunaojua, tunajua ni neno kubwa sana. Lakini kwa nyie mtachukulia ni kitu tu cha kawaida. Kuna jambo halijakaa sawa. Ila hili haliwahusu. Linatuhusu sisi waganga. Tutaweka kikao cha waganga wote ili kujadili ni namna gani ya kumwangamiza Tashi. Huyu Tashi ni tishio sana mwanangu. Nikuondoe tu hofu mwanangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Amani itarudi kama kawaida. Umenielewa mama?
Sawa. Ila safari hii litanguka jitu.
Na hilo jitu utakuwa ni wewe. Huwezi kuja kuniletea upumbavu kwenye nyumba yangu afu nikae na kutazama. Wewe ni nani? Nimekuweka hapa.
Nisikilize nikwambie, kidire mwali kivika. Kabla sijaanza kumalizana na Tashi, nitamalizana na wewe.
Uhusiano wetu mimi na wewe umeishia hapa, kwa maana sitoshirikiana na wewe na sitokusaidia kwa chochote kitakachokuwa kimekukuta.
Margaret, nacheka kwa dharau ndugu yangu. Da. Margaret, hivi kama ulishindwa kuniamini mimi? Eh? Imekuwaje bwana kwenda bondeni na mganga akose unga?
Bondeni?
Ndio bondeni.
Bondeni bonde gani?
Unajifanya ujue. Margaret, siku zote huwa mnaukimbia ukweli, lakini ukweli ndio unaokupa unaishi. Si unanielewa vizuri wewe?
Umefuata nini nyumbani kwangu? Nilisha kukataza hapa, mimi sitaki tena ukanyage. Kilichokuleta ni kitu gani? Mbona kwa sio mwelewe?
Hego, haupasi kupiga kelele wala kuwa na haraka. Lakini ni kwa nini utumie nguvu? Kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu, kusawazisha hicho kilichokuwepo kichwani kwako. Inawezekana kabisa Tashi kurudi alipotoka, ila sio rahisi hivyo. Kuna mambo mawili ya kufanya, tena kwa haraka sana. Jambo la kwanza, inahitajika kafara ya damu.
Kafara ya damu kutoka kwangu mimi?
Hego, ila sio kwa wingi hivyo, ni kwa uchache tu. Na jambo la pili, kuna mtu unapaswa kushirikiana naye. Sio tu ni lazima, ila pia ni muhimu. Tofauti na hapo, hauwezi kufanikiwa hilo.
Mtu mwenyewe Hego ni Seunga.
Hey! Seunga. Na mwanza wapi mimi Seunga? Naanzia wapi mimi kukaa na Seunga tena? Ha! Hey. Hey.